Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoa sare ya goli 1-1, lakini aggregate imeweza kusoma magoli 3-3 na klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Hii ni mara baada ya kushinda magoli mengi wakiwa ugenini. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Simba Sports Club umeweza kupendezwa na kitendo cha klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, embu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie katika eneo la comment je, Simba waboreshe wapi kuelekea katika hatua ya makundi? Kwa sababu ukiangalia Simba sasa inavyocheza haiwaridhishi mashabiki wake. Kwa hiyo tuambie kama mshabiki wa Simba, je, Simba wafanye wapi maboresho ili waweze kuwa bora katika ligi ya mabingwa barani Afrika? Fahamu mchezo huu uliweza kuchezwa kwa dakika zote 90 ambapo klabu ya soka ya Simba waliweza kujipatia bao lao la kusawazisha katika dakika ya 70 mara baada ya Kondwani Chiboni kujifunga, lakini bao pekee la Power Dynamos la dakika ya 16 lilifungwa na Andy Bolei mara baada ya viungo wa klabu ya soka ya Simba kudelay kumkaba mchezaji huyu Andy Bolei, kwa hiyo akaweza kuwaadhibu klabu ya soka ya Simba. Lakini Simba katika kipindi cha pili, John Bocco aliweza kupiga cross safi, cross hiyo ikamfanya beki Kondwani Chiboni kujifunga. Kwa hiyo bao hili ndilo ambalo limeipeleka klabu ya soka ya Simba hatua ya makundi, kwa sababu aggregate imeweza kuwa level ya goli 3-3 na mnyama Simba ameweza kutinga hatua ya makundi kibabe kwa msimu wa mwaka 2023 2024, na mnyama Simba anakwenda kuungana na klabu ya soka ya Yanga ambao wao wameweza kufuzu kwa kumwondosha Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi AHMED ALLY ameweza kutoa neno, ambapo kwa upande wake ameweza kuposti matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata, kisha akaandika hakuna wa kumzuia mnyama asicheze makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyo ni AHMED ALLY akithibitisha kwamba Simba wakitaka jambo lao basi hakuna wa kumzuia. Lakini kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kutema cheche kwamba Yanga imefuzu hatua ya makundi, lakini wao wamecheza vizuri kuliko klabu ya soka Simba, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Galibu Saidi Mohamed GSM, kisha akaandika maneno yanayosema hivi: hawa ndiyo think tankers wa Yanga hivi sasa, dira yao na mission zao ndiyo zilizopelekea hii timu na klabu mbele. Without Galib Said no Yanga hii ya kushinda shinda. Yeye ndiye mtoa mzigo mkuu, yeye ndiye anayetupa na kutuletea furaha kuu wananchi. Amewekeza kikubwa na ana mahaba ya dhati na Dar es Salaam. Harris na kamati yake ya utendaji wanatoa dira sahihi ya Yanga ya sasa na ijayo, wanaongoza njia kutupa amani ya mioyo wananchi, wanatupa tulichokuwa hatuna before, wanatufanya tuwe wafalme na tunapaswa kujivunia wao. Hivi mnajua hata wale wachambuzi waliokuwa kutwa wanatunanga hata katika mema nao Wamegeuka machawa wetu, naambiwa hadi salamanda siku hizi wanatimba. Huyo ni Haji Sunday Manara kwa upande wake akijivunia kikosi cha Yanga Sports Club kwa jinsi ambavyo kinacheza. E bwana, kama ni mshabiki umeweza kutufuatilia, tuambie kwa upande wako, kati ya Simba na Yanga Sports Club ni klabu gani ambayo unaiona ikifika mbali zaidi kuelekea katika hatua ya makundi, kuelekea katika robo fainali? Je, ni mnyama Simba? Je, ni Yanga Sports Club? Shuka eneo la comment katudondeshe maoni na sisi tutakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.
Na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.